Hii ndio hali halisi ya daraja la Kalenga baada ya maji kujaa na kupita juu ya daraja hilo na kusababisha watu kushindwa kuvuka, huku magari makubwa yakipita kwa taabu. Wananchi wanahofia wanafunzi kushindwa kwenda shule huku mazao yao yakifunikwa na maji.
Kwa hali hii hapa ya maji bwana, imetutia hasara sana. Kuhusu mahindi haya watu hatujapata hata kidogo, nyanya na kadhalika, vitu vingi tu tumepoteza.
Tahadhari kwa wananchi ni kuwa makini tu barabarani, kwa sababu maji yanajaa barabarani.
Msafara wa mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi, ambaye yupo ziarani kusikiliza kero za wananchi na kukagua miradi ya maendeleo wilayani humo, umeonja joto ya jiwe ya mafuriko ya mto Ruaha mdogo na kulazimika kusubiri kwa muda maji yapungue na kuweza kuendelea na safari. Tahadhari ikatolewa na mkuu wa wilaya ya Iringa.
Hali ya maji sio nzuri mpaka sasa, yanazidi kuongezeka na ile eneo la Kalenga muda si mrefu pataziba kabisa. Kwa niombe wananchi wapunguze safari za kuja huku chini, kwa sababu hali ya maji katika eneo husika kwa kweli, hata unavyoona barabara inaenda Kiponzelo imefunga kabisa maji. Kwa niombe wananchi wajitokeze, wasijitokeze kupita katika njia hii.
Katika hali isiyotarajiwa, dereva mmoja wa bodaboda ambaye anasadikiwa kuwa alikuwa amelewa amejikuta matatani baada ya kuligonga gari la mkuu wa wilaya hiyo wakati akijaribu kulazimisha kuvuka huku maji yakipita kwa kasi.
Yule tunamkamata, tunaondoka na hii pikipiki.
Eh, mimi nimeelewa. Sawa. Ni maamuzi yenu wenyewe. Mimi.